Nilivyorogwa hadi kuoza, sehemu ya 4. Simulizi hii ya kweli inasimuliwa kwako na mimi Ashura Poroto. Inapatikana kwa nambari za simu 0688986481. Kama bado hujasubscribe, subscribe ili twende pamoja. Sehemu ya tatu ilisha pale ambapo Eliza arejea nyumbani usiku akiwa amemshikilia mtoto wake mkononi ambaye tayari alikuwa ameshafariki na kuzua taharuki. Nini kitaendelea? Tusonge nayo. Maneno ya mume wa Eliza yalimuumiza sana. Shabani alifanya Eliza jihisi mwenye hatia. Baada ya kumtupia lawama zote, Eliza aliumia sana, hasa mara baada ya Shabani kusema kuwa atampatia taraka. Ni jambo ambalo lilimuumiza mno, kwani bado alimpenda na alimuhitaji sana. Basi siku iliyofuata maandalizi ya msiba yalifanyika na hatimaye mtoto yule akazikwa salama. Eliza alibaki akiwa na maumivu makubwa sana. Aliamini sasa Shabani anaenda kumpa talaka. Alifungasha vitu vyake tayari kwa kujiandaa kuondoka. Aliwatizama watoto wake waliokuwa bado wadogo na kuumia sana. Machozi yalimtoka Eliza akihisi kuwa ndio mwisho. Alihisi hatakuwa tena na wanaye. Lakini alishangaa siku zikizidi kwenda bila kupewa talaka. Lakini maisha aliyoishi Eliza ilikuwa ni bora angepewa talaka. Aliishi maisha magumu sana. Mume wake hakumjali, alimchukia sana, alimwona kama adui. Maisha yalikuwa magumu kiasi kwamba Eliza ilifikia hatua mpaka akajikuta akishinda na upande mmoja wa kanga. Kwa uchungu Eliza alishindwa hata kutabasamu ili watoto wake wawe na furaha. Alikuwa akilia muda wote. Kuna muda ilifikia hatua mume wake alikuwa akimvamia chumbani na kutaka afanye kile ambacho anataka kwa kumlazimisha. Ilikuwa ni maisha magumu sana kwa Eliza. Shabani hakujali kabisa. Alihamishia mapenzi yake yote kwa wanawake wengine. Alimwona Eliza kama mwanamke asiyefaa. Licha yote, Eliza aliamua kujikaza kama mwanamke imara ili kuweza kuwafanya watoto wake waweze kuishi. Aliamua kuwatumia watoto wake kama nguvu kazi. Akawa akienda nao shambani na kulima nao. Walikuwa wakilima mihogo, mahindi na vyakula vingine. Katika umri mdogo watoto wake walikuwa wakifanya kazi ngumu sana. Aliumia, lakini hakuwa na jinsi. Hakupenda wateseke, alipenda wawe na furaha na wapate vitu vizuri kama ilivyokuwa kwa watoto wengine. Lakini maisha yalikuwa magumu sana. Maisha hayakumruhusu Eliza kufanya hivyo. Hakuwa na budi kuwatumia watoto wake kama nguvu kazi. Lakini mara baada ya kuvuna, Eliza alikuja Shabani ambaye ni mume wake na kuchukua mazao yote. Hakutaka atumie na alimwachia kidogo tu. Kwa muda huo Shabani alikuwa ameshaoa mke mwingine mdogo. Hivyo mazao yalikuwa yakipatikana alikuwa akipewa huyo mke mdogo. Eliza aliumia sana. Hakuwa na kauli, alikuwa mpole, japo moyo wake ulivuja machozi. Eliza aliendelea kuvumilia maisha hayo mateso. Yalikuwa ni maisha ya mateso ambayo alishindwa hata kuwasimulia ndugu zake. Alibaki nayo moyoni na kulia peke yake, kwani yote hayo alihisi yeye ndiyo sababu. Miaka ilizidi kwenda na hatimaye wale watoto wawili ambao ni Adamu na wa kike aliitwa Tunu walikuwa wakubwa. Adamu alikuwa na miaka 10 na yule mdogo alikuwa na miaka 8. Hawa walifuatana na walipendana sana. Licha ya matatizo yote hayo, Eliza alijifungua watoto wengine wawili ambao hao walikuwa ni mapacha. Aliwaita Baraka na Neema. Licha ya tabu na mateso, watoto hao walitimiza miaka 4. Kwa nguvu za Eliza aliwalea na kuhakikisha kuwa na kuwa watoto wenye afya. Aliwapenda na kuwajali hivyo hivyo, japokuwa maisha yalikuwa bado ni magumu sana. Alitegemea kilimo ambacho nacho aliishia kunyang'anywa mazao aliyokuwa akilima. Jioni moja Eliza alikuwa akitwanga mihogo kwa ajili ya kutengeneza unga. Pembeni yake alikaa Tunu ambaye alikuwa akimsaidia kupeta.
Mara ghafla walikuja watoto wale wawili mapacha. Walikuwa wametoka kucheza na mdomoni walikuwa kila pipi. Eliza alishtuka sana na kuwauliza, "Mnakula nini nyinyi watoto?" Aliongea Eliza kwa mshangao huku akiwatoa ile pipi na kuitupa chini. Watoto wale wakaanza kulia na kusema, "Tunaomba mama, hii pipi ametupa dada." Alishtuka sana Eliza. Akauliza, dada gani huyo? Neema akasema, ametupa dada, mtoto mama mkubwa. Mimi nilikataa, ila Baraka ndio alinilazimisha. Alijitetea Neema. Eliza alishtuka sana, lakini hakujali sana, aliwaacha na kuwasihi kuwa wasirudie tena. Hakuwa na imani na mtu yote pale kijijini baada ya kupitia mateso makubwa sana. Hakuna mtu yote aliyemjali. Watoto wake ndio waliokuwa faraja yake pekee, na hakutaka wapatwe na tatizo lolote. Baada ya watoto wale kufokewa, walilia kama unavyojua mtoto mdogo. Ukimkataza kitu, anahisi umemwonea. Hata kama unahisi ni sahihi, basi atalia na kung'ang'ana. Ndivyo ilivyokuwa kwa Baraka na Neema. Lakini vilio vyao havikumzuia Eliza kuendelea shughuli zake. Aliendelea kufanya mambo yake. Baada ya kutwanga muhogo, akawasongea ugali. Watoto wale wakala, kisha wakaenda kulala. Alfajiri na mapema Eliza alishtuka. Alishtuka na sauti iliyokuwa ikisema, "Mama, mama njoo waone Neema na Baraka. Mama, Neema na Baraka siwaelewi." Alisikia sauti hiyo ya Adamu, mtoto wake mkubwa. Alikuwa akilia. Eliza alikurupuka na kuwahi hadi kwenye chumba ambacho walilala watoto wake. Baada ya kufika, alishangaa. Alishangaa kuona povu likimtoka Neema na Baraka puani na mdomoni. Alishtuka sana Eliza na kuishika mikono yake kichwani. Alipiga ukunga, akalia sana Eliza. Aliona kabisa watoto wake kuwa wamefariki, kwani haikuwa hali ya kawaida kabisa. Alilia na watu hawakuwa mbali, wakakusanyika pale. Na ndipo wakaja watu wazima ambao nao walithibitisha kuwa watoto wale walikuwa wameshafariki. Eliza hakuamini bado, alilia. Alilia sana Eliza, lakini machozi yake yaliwagusa watu wachache tu. Ni watu wachache tu ambao walimwonea Eliza huruma. Wengi walimwona kama mshirikina. Waliona huenda yeye ndiyo sababu ya watoto wake kufariki mfululizo. Walimchukia na kumsema vibaya. Adam na Tunu ndio watu pekee waliokuwa wakimfuta machozi mama yao. Eliza hakuwa na msaada wa mtu yoyote zaidi ya watoto wake. Aliteseka, lakini hata Shabani naye hakuonyesha kushtuka kabisa. Alionekana hamwamini mke wake, na huenda yale maneno ya watu wengi yalianza kumuingia. Kuna muda alihisi huenda Eliza pia ni mchawi, kwa sababu ni watoto wake tu ndio waliokuwa wakifariki, lakini watoto wengine walikuwa bado wakiishi. Akaona isiwe tabu, akaamua kumpa talaka Eliza. Akampa talaka na kumpa chaguo kwamba aondoke au abaki akilea watoto. Eliza hakuwa na chaguo zaidi ya kuamua kubaki na kuamua kulea watoto. Nini kitaendelea? Usikose sehemu ya 5 ya simulizi hii. Kama bado huja subscribe, subscribe ili tuende pamoja.